Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Katika siku ya leo tunakwenda kuyatafakari masomo ya Dominika 26 ya mwaka C wa Kanisa. Tunaweza kuufupisha ujumbe wa masomo ya leo kwa lile swali ambalo Mwenyezi Mungu alimuuliza Kaini katika kitabu cha Mwanzo. Alimuuliza, yupo wapi ndugu yako Abeli? Swali hili ambalo linamkumbusha Kaini wajibu alionao kwa ndugu yake linauelezea vema ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo. Linatukumbusha pia wajibu tulionao wa kuguswa na mahitaji ya wenzetu na kushughulikia ustawi wao kadiri ya nafasi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Katika Dominika hii tunaadhimisha pia siku ya 108 ya wakimbizi na wahamiaji duniani. Kwa mwaka 2022, siku hii inaongozwa na kauli mbiu inayosema kujenga mustakabali wa wakimbizi na wahamiaji. Kwa maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake katika siku ya leo anakazia kuhusu hatima ya maisha ya mwanadamu, mbingu na nchi mpya, kujenga mustakabali wa wakimbizi na wahamiaji, mchango wao. Yerusalemu mpya ni kwa wote pasi na ubaguzi. Mchango maalum wa vijana na mwishowe ni sala kwa ajili ya waamini. Tuingie sasa kwa kuyafanua masomo ya Dominika ya leo. Katika somo la kwanza tunaendelea kusoma kutoka kitabu cha Nabii Amosi. Ni somo ambalo Nabii Amosi anawatangazia hukumu matajiri wa Israeli. Kosa lao ni nini? Kosa si kuwa tajiri, wala kosa si kuishi vizuri. Kosa lao ni kuto kuguswa na mahangaiko na maisha magumu ambayo wanaishi wenzao. Tunasikia nabii anasema, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka mafuta mazuri, lakini hamuhuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Taifa zima la Waisraeli lililelewa na Mwenyezi Mungu kuwa kama familia moja. Makabila yake yote 12 yana chimbuko lake kwa wana wa Yakobo, na kwa sababu hii wote walikuwa ni ndugu. Ni kwa msingi hii Nabii Amos anapinga vikali na kutangaza kiama kwa wanaoanza kujenga matabaka kati yao, kwa sababu kinachoanza kama kutokuguswa na mahitaji ya ndugu yako huishia katika uhasama na vita ya kindugu. Nabii Amosi anawakumbusha Waisraeli na kutukumbusha nasi pia umuhimu wa kuhifadhi tunu njema ya undugu na kutambua kuwa kilio cha ndugu yako ni kilio chako, kwa maana sote tu wana wa Mungu mmoja. Somo la Injili lenyewe linakuja kurejea mafundisho ya Nabii Amosi na kutuonesha ni nini Kristo anachokuja kufundisha kuhusu ushirikiano wa kindugu kama ushuhuda wa imani. Tunasoma katika Injili ya Luka, Yesu anatoa mfano wa tajiri na maskini Lazaro. Hawa ni watu wawili waliokuwa wakiishi aina mbili tofauti za maisha, mmoja katika utajiri uliopitiliza na mwingine katika umaskini uliokithiri. Awamu ya kwanza ya maisha yao inaisha hivyo. Maskini Lazaro anakufa na anazikwa. Tajiri naye anakufa na anazikwa. Inaingia awamu ya pili ya maisha yao baada ya kifo. Lazaro anachukuliwa na malaika hadi kifuani pa Ibrahimu, yaani mahali pa raha. Tajiri yeye anajikuta yuko kuzimu, mahali penye mateso na moto mkali. Kile ambacho Nabii Amosi alikitoa kama onyo kwa matajiri wasioguswa na mahitaji ya ndugu zao maskini kinatimia katika mfano huu ambapo tajiri huyu anajikuta katika mateso kuzimuni. Kosa lake si kuwa tajiri, kosa lake si kula vizuri wala kuvaa vizuri. Kosa lake ni kutokuguswa na mahitaji ya maskini Lazaro. Alikuwa tayari kutumia mali zake na kusaza bila kutambua kuwa pembeni yake yupo anayetamani hata kula mabaki ya kile kinachodondoka kutoka mezani pake. Sasa tajiri akiwa katika mateso hayo, anakumbuka kuwa wapo bado duniani wanaoishi kama yeye. Anawataja ndugu zake watano. Hawa ni wale wanaoiangalia maisha yao tu bila kugeuza shingo kuangalia jirani ana mahangaiko gani. Sasa kwa hao anaomba Ibrahimu amtume mtu awakumbushe kuwa mahitaji ya wenzao ni mahitaji yao pia. Ibrahimu yeye anajibu anasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize hao.
Ni hapa mfano huu unapotugusa sisi moja kwa moja na kutukumbusha kwamba tunapaswa kuziamsha dhamiri zetu sasa hivi bila kusubiri mtu afufuke ndio aje kutukumbusha wajibu tulionao kwa wenzetu. Tunarudi sasa katika somo la pili ambalo ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo. Mtume Paulo anayafananisha maisha ya imani kama vita. Anamwambia Timoteo, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa. Kwa maneno haya, Paulo anamkumbusha Timoteo na kutukumbusha pia sisi kwamba njia ya imani pamoja na matakwa yake yote siyo njia rahisi. Kuishika imani ni kama kuwa vitani, ni mapambano. Si rahisi kuyapokea mafundisho ya imani na kuyaishi bila kwanza kupambana na vikwazo vya ubinafsi na kujitahidi kubadili fikra tulizonazo juu ya wenzetu, hasa wale wanaoishi katika mazingira magumu ya kimaisha.
Asingekuwepo wa mwisho, tusingemjua wa kwanza. Kumbe heshima ya wa kwanza inaletwa na wa mwisho. Maishani tunaishi kwa kutegemeana, kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Ndiyo maana kwake Mungu watu wote ni sawa. Hapo ndipo tunapata mizani ya maisha.
Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya masemadari yenu, ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi na ndama waliomo zizini, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka maraamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakaokwenda utumwani, na kelele za machezo za hao waliojinyosha zitakoma. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kuyasoma na kuyafafanua masomo ya Dominika hii, ni kualike sasa tuingie katika tafakari yake fupi ili tuweze kuchota kitu halisi cha kutuongoza katika safari yetu ya imani kwa juma hili. Tulianza tafakari yetu kwa kunukuu swali la Mwenyezi Mungu kwa Kaini, yupo wapi ndugu yako Abeli? Swali hili lilikuja kutukumbusha wajibu tulionao kwa ndugu zetu. Ni katika masomo tumeona pia ni kosa mbele ya Mwenyezi Mungu kutokujali mahitaji yao. Hawezi mtu kumbe akasema nimetafuta mali kwa bidii zangu na kwa njia halali, nimezipata mwenyewe, nitazitumia mwenyewe na kwa namna inavyonipendeza. Wazo hili linaweza kuwa ni sawa, lakini halitoshi endapo katika kuishi kwako utafumba macho usione na utaziba masikio usisikie kilio cha jirani yako asiye na kitu. Fundisho hili haliwabani matajiri peke yake na kuwapendelea maskini. Ni fundisho linaloalika mshikamano wa kindugu kadiri ya upendo wa Kikristo. Ni kwa sababu hii Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alifundisha kuwa katika kuishi upendo huu wa Kikristo hakuna mtu anayeweza kusema ni tajiri kiasi cha kutokuhitaji chochote kutoka kwa yoyote, na hakuna mtu anayeweza kusema kuwa ni maskini kiasi cha kutokuweza kumsaidia jirani yake chochote. Sote tunategemeana na sote tunahitajiana. Kwa bahati mbaya, mwelekeo wa dunia ya leo katika vipaumbele vyake vya kiuchumi na kisiasa inazidi kupiga hatua zaidi kuuharibu msingi huu ambao si tu ni wa upendo wa Kikristo bali pia ni msingi wa kiutu. Matabaka ya kimfumo yanayoendelea kujengwa ili kutengeneza daima tabaka la wasionacho na walionacho, likizidi kulinda maslahi ya walionacho, ni pigo kwa mshikamano wa kindugu katika ngazi ya kiulimwengu. Hali kadhalika, siasa inayoangalia kipengele kimoja tu cha uchumi bila kujishughulisha na ustawi wa jamii ni pigo jingine kubwa kwa mshikamano huo. Neno la Mwenyezi Mungu katika Dominika hii linakuja kutupa mwanga. Tuangalie pia upande huu na tujitafakari kila mmoja katika nafasi yake namna ya kupiga hatua katika kuishi mshikamano huu wa kindugu kadiri ya upendo wa Kikristo. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Tuketi pamoja na ndugu zetu yatima, tusikilize shida zao na kisha tuwasaidie. Huo ndio upendo anaotaka Mungu wetu. Iyolele, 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 tuketi pamoja tena kama ndugu. Iyolele, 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 tuketi pamoja